Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Ikhwani fillah, katika darsa iliyotangulia tuliweza kuangazia nukta muhimu kuhusiana na ndoa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na Zainab binti Jahsh. Kisha tukamzungumzia Zainab binti Jahsh radhiallahu anha, maisha yake. Kuna nukta muhimu ambayo hatukuiangazia na leo tutaiangazia. Nukta yenyewe ni kuhusiana na aya iliyoshuka siku ambayo Zainab binti Jahsh aliolewa. Aya yenyewe ni kuhusiana na hijab. Na leo tutazungumzia vipi hijab ilianza katika zama za masahaba ridwanullahi alaihim. Watu walipokuwa Makka, walipokuwa Madina, wanawake uso zao zilikuwa zikionekana, nyele zao zilikuwa zikionekana, na mpaka walipokuja Madina bado ikawa hukumu ya hijab haijashuka, wanawake kujifinika uso na kujitanda na kufunga, na kujitanda mitandio na kuficha nyele zao na mapambo zao. Na siku ambayo hijab ilishuka, aya ya hijabu kuamrishwa wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni siku aliolewa Zainab binti Jahsh. Siku yake ya harusi ndio aya ya hijab ilishuka. Na hakuna harusi ambayo watu walikula vizuri kama harusi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alioa wake wengi, na hakuna harusi watu walikula vizuri katika ndoa zake kama harusi ya Zainab binti Jahsh radhiyallahu anhu wa ardha. Na tuliangazia kwamba Zainab alikuwa ameolewa na Zaid ibn Haritha radhiyallahu anhu wa ardha, kisha baadaye akaachwa, kisha akaolewa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na Zaid alikuwa ni kijana aliyekuwa ni mwenye kulelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa ni jambo zito kwa nafsi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi atamuoa binti, vipi atamuoa msichana ambaye ameachwa na kijana ambaye amemlea. Lakini Mwenyezi Mungu alishukisha aya akaamrishwa amuoe Zainab, na ndio maana Zainab binti Jahsh radhiallahu anha alisema ya kwamba nyinyi mmeozeshwa na familia zenu na mababa zenu, lakini mimi imeshuka aya kutoka mbinguni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiniamrisha to niolewe na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Iliposhuka aya, falamma qada Zaidu minha wataran zawwajnakaha likay la yakuna ala almu'minina harajun fi azwaji ad'iyaihim idha qadaw minhunna watara wa kana amru Allahi maf'ula. Hivi ndio ilivyokuwa ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Zainab binti Jahsh. Ilishuka aya ya kuamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwoa. Sasa siku ya harusi watu walikula vizuri, na baada ya kula kuna baadhi ya watu hawakutaka kuinuka, walibakia ndani ya nyumba Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakiwa wamekaa pale wakipiga gumzo, wakipiga story. Sasa ulama wanasema falamma ta'ima an-nasu jalasa tawaifun minhum yatahaddathuna fi baiti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Katika harusi watu wamekula, baada ya kula kila mtu kwao kwao, kila mtu aende kwao. Lakini kuna baadhi ya watu walikaa pale wakaendelea kupiga gumzo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na mke wake amekaa pale Zainab, na akiwa ameangalia ukuta Nyumba ni si kubwa, si kama hizi zetu za siku hizi. Katika hali kama hiyo ikawa ni jambo zito kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akainuka akaenda zake, maadamu ameoa mke mwingine, ameenda kuwasalimia wake zake wengine, kuwajulia hali. Katika riwaya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu asema, fataimu, walikula watu katika ndoa ya Zainab binti Jahsh na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya harusi. Thumma jalasu yatahaddathun, na baada ya kula wakakaa pale wakipiga gumzo. Wa idha huwa sallallahu alaihi wasallam kaannahu yatahayyau lilqiyam, kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameinuka yataka kwenda, na mke wake yuko pale yuangalia ukuta, na watu wamekaa wengine baada ya kula, wengine wamekaa kana kwamba ile story imewabeba mpaka wamesahau kwamba Mtume ni harusi yake siku hiyo. Falam yaqumu, hawakuinuka. Falamma raa dhalika qama, akainuka sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qama man qama wa qa'ad thalathan nafar. Sasa masahaba wote walipoona Mtume ameinuka yuatoka, na wengine wote wakainuka wakatoka, wakabakia watu watatu wamebakia hawakuinuka, wakawa wanaendelea kupiga gumzo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam yaona haya kuambia kwamba nyinyi mshakula, nendeni zenu, yastahi. Kila mtu ameinuka isipokuwa hawa watu watatu wamebakia wanapiga gumzo, na Mtume ni siku yake harusi, na Zainab yuko pale, watu wamekula, Zainab anaangalia ukuta. Fakharaja nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume akatoka. Fantalaqa ila hujrati Aisha radhiyallahu anha, akaenda kwa nyumba ya Aisha radhiyallahu anha. Faqala assalamu alaykum ahla baitin wa rahmatullah, akawasalimia akasema, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu familia yangu ambaye ni ahlul bait, wa rahmatullahi, na rahma zake ziwe juu yenu. Faqalat Aisha, Aisha akamjibu akasema, wa alayka assalam wa rahmatullah, amani ya Mwenyezi Mungu na rahma zake ziko hivyo. Kisha Aisha akamuuliza, si wajua Mtume ni siku yake ya harusi? Akamwambia, kaifa wajadta ahlak, umemwonaje wewe bibi mpya ulimuoa? Radhiyallahu anhu wardah. Kisha akamwombea dua, akamwambia barakallahu lak, Allah kubarikie katika ndoa yako ya Rasulullah. Fataqarra. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomsalimia Aisha akamtuliza, akaenda kwa nyumba za wake zake wengine, akaenda kwa Sauda akamsalimia, vipi muonaje? Kisha akamwambia hivyo hivyo, vipi ya Rasulullah, asa ndoa yako umefurahi, umemwonaje mke wako mpya? Barakallahu laka, Allah akubarikie katika ndoa yako. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda nyumba ya Hafsa akamsalimia vizuri, kisha akamuuliza kaifa wajadta ahlak, niambie huyu bibi mpya aliyekuja ambaye ni mke mwenza yuko vipi? Natumai yuko sawa, umefurahi naye? Barakallahu lak ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu akubarikie katika ndoa yako na huyu mke wako mpya Zainab. Akaenda kwa nyumba Ummi Salama radhiyallahu anha wa ardhaha, akamsalimia hivyo hivyo. Kisha akamuuliza yeye pia, ya Rasulullah, huyu bibi mpya aliyekuja vipi hali yake? Natumai umefurahi, umemwonaje, umeridhia insha Allah. Barakallahu lak, Allah akubarikie katika ndoa yako. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuwasalimia wote, wasema fataqarra Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hujara nisaihi kulluhun, akapitia nyumba za wake zake wote kuwasalimia. Yaqulu lahunna kama qala li Aisha, akiwaambia wao vile alivyokuwa akimwambia Aisha, assalamu alaykum ahlal baiti wa rahmatullah.
Wayaqulna lahu kama qalat Aisha, na wao pia wakawa ni kana kwamba jawabu zao ni moja, wakimwambia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam namna Aisha alivyompokea, akimwambia wa alaikum salam wa rahmatullah, kaifa wajadta ahlak, barakallahu lak, Allah kubarikie ndoa yako. Thumma rajaa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ila baiti, alipoangalia wake zake wote akawasalimia, na hivi ndo ilivyokuwa hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wake zake wote watisa walipokuwa wakati mmoja, baada al-asr alikuwa akiwapitia wote kuwasalimia, na baada al-isha akiwaleta pamoja wakila asha pamoja, kila mmoja huenda kwake, kisha akienda Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyumba ya yule ambaye atakayelala usiku huo. Kama hivyo ndo ilivyokuwa. Alipomaliza, thumma rajaa an-nabii sallallahu alaihi wasallam ila baiti, akarudi nyumbani kwake, nyumba ambayo aliyefunga ndoa siku hiyo, nyumba aliyofanya harusi ambayo ni nyumba ya Zainab binti Jahsh. Faraa rajulaini jara bihima alhadith, akaona akifika pale aona bado kuna watu wawili wanaendelea kuzungumza, na yuona haya kuambia nendeni zenu, mimi bwana harusi namtaka bibi yangu. Alishindwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya haya aliyokuwa nayo. Falamma raahuma rajaa an baiti, alipoaona alirudi nyuma. Wa kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam shadid al-haya, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwingi wa haya. Sasa falamma raa ar-rajulani an nabiy Allah sallallahu alaihi wasallam rajaa an baiti wathaba musri'in, walipoona Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja na akarudi nyuma, wakashtuka wakasema, ah, sisi hata tumejisahau, twazungumza hapa na Mtume ataka kuingia harusi ndani ya nyumba yake. Wakaona wamemudhi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakatoka. Bal Aisha radhiallahu anha sema ni kana kwamba walikumbushwa na mtu mwingine, nyinyi Mtume ni bwana harusi na bibi yake harusi yuko hapa, na nyinyi hata hamumpatii fursa, mnapiga stori mpaka sasa. Ndo ikawa sababu ya wao kutoka husemekana. Lakini katika riwaya nyingine walipomwona Mtume ametoka, na wao pia wakakumbuka, wakazinduka kutoka ghafla, wakatoka. Faraja an-nabii sallallahu alaihi wasallam, alipoona ametoka Mtume akarudi katika nyumba yake ya harusi mpya. Hata dakhala albayt, akaingia ndani ya nyumba. Qala fadhahabtu, Anas radhiyallahu anhu asema nikaingia, adkhul ma'ahu, naingia naye katika nyumba yake. Na Anas radhiyallahu anhu, kwa nini yeye aliingia ndani ya nyumba Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu Anas alipokuwa na miaka 8 au miaka 9, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja Madina. Mamake Umm Sulaim alimshika Anas akampeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema, ya Rasulullah, wewe uko Madina, wewe ni kiongozi, una mambo mingi, labda hutahitaji mtu utasema fulani niitiwe, labda utahitaji huduma fulani ukanunuliwe kitu fulani, huyu ni khadimu wako, huyu ni mfanyikazi wako, mtoto wangu nimemleta kwako, na huyu ni Anas ibn Malik. Akamhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka alipokufa Rasulullah. Na alipokuwa ni mwenye kumfanyia khidma, Mtume alifurahi huu kijana mdogo namna anavyomhudumia, mpaka akamwombea dua akasema, ya Rab, mbarikie katika umri wake na mali yake na kizazi chake. Allah akampatia Anas kwa baraka za dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu akapata mali nyingi, akaishi zaidi ya miaka 100, akapata watoto zaidi ya 100 radhiyallahu anhu wa ardhah. Sasa Anas alikuwa ni mdogo, asema walipotoka mimi nikaingia katika Mtume sallallahu alaihi wasallam, faalqa sitru baini wa bainahu, ikaekwa stara Baina yangu na baina Mtume sallallahu alaihi wasallam na mke wake, ikashuka aya ya hijab. Aya ya kwanza kuamrishwa wanawake wavae hijab ilishuka wakati huo ndani ya nyumba ya Zainab, siku yake ya harusi aliolewa. Mwenyezi Mungu asemaje katika Suratul Ahzab? Mwenyezi Mungu asema, ya ayyuhalladhina amanu, Allah anazungumza na waumini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tadkhulu buyuta nabii, musiingie ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa an yu'dhana lakum, mpaka mupewe ruhusa, mukialikwa muje. Illa an yu'dhana lakum ila ta'am, mumealikwa kuja kula, njoni mule. Ghaira nadhirina inah, lakini haimaanishi muje mapema hata chakula haijakuwa tayari. Na hii ni mahaba. Masahaba lazima ufahamu, leo ukiambiwa umealikwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam utaenda kabla ya wakati wa chakula. Lakini Allah anawafundisha waumini msifanye hivyo. Mwanzo msije kwa nyumba ya Mtume kama hamjaalikwa, na mukifika mumealikwa kwa chakula, njooni wakati chakula iko tayari, si munakuja wakati chakula inapikwa hata haijakuwa tayari. Kisha sema walakin idha du'itum fadkhulu, mukiitwa njooni ingieni. Fa idha ta'intum fantashiru, baada ya kula nendeni zenu kila mmoja kwao kwao. Wala mustanisina lihadith, na musibakie pale mukipiga gumzo. Inna dhalikum kana yu'dhi an-nabiyya, hivi mnavyofanya baada ya kula mnakaa mnapiga story, mnapiga story na Mtume ana mambo yake ataka kufanya. Inna dhalikum kana yu'dhi an-nabiyya, kwa hakika hivi mnavyofanya inamuudhi Mtume. Fayastahyi minkum, lakini shida ni kwamba yuaona haya Mtume wa Mwenyezi Mungu. Wallahu la yastahi min alhaq, na mimi Allah siogopi kuambia ukweli, nitawaambia ukweli. Allah haogopi wala haoni haya kuambia ukweli. Inna dhalikum kana yu'dhi an-nabiyya fayastahyi minkum wallahu la yastahyi min alhaq. Wa idha sa'altumuhunna mata'an, na ikiwa mutafika ndani ya nyumba ya Mtume mukataka kitu kutoka wake zake, fasaluhunna min warai hijab, muwaulize lakini nyuma ya pazia, musiende kwa wanawake moja kwa moja mkazungumza nao hivyo. Dhalikum athaharu liqulubikum wa qulubihin, mukifanya hivyo mweke pazia baina wanawake na wanaume, hiyo itakuwa ndo njia mmejitakasa nafsi zenu, mmejiepusha na fitna, na wanawake pia mmeepusha na fitna. Lakini huku kuingiana na kutangamana, kuna chances labda nafsi zenu na fitna itaingia ndani ya moyo wenu. Tarudia aya bila kufasiri. Allah asema, ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyuta an-nabiyya illa an yu'dhana lakum ila ta'amin ghayra nadhirina inah walakin idha du'itum fadkhulu fa idha ta'imtum fantashiru wala musta'nisina lihadith inna dhalikum kana yu'dhi an-nabiyya fayastahi minkum wallahu la yastahi min al-haqq wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab dhalikum athaharu liqulubikum wa qulubihin. Al-aya. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amewaonya wanaume, amewaonya akiwaambia, iyyakum waddukhulu ala nisa, ole wenu nyinyi musiwe ni watu ambao munaingia kwa wanawake ovyo ovyo. Kuingia kwa wanawake kila saa, hakuna hijab, hakuna stara, hivi si vizuri. Mathalan, umeenda kutoa pole nyumbani, mtu amefiliwa, kuna sehemu ya wanawake, sehemu ya wanaume, wewe unaingia tu kwa wanawake moja kwa moja. Mtume ametukataza. Iyakum, nawaonya, iyakum waddukhulu ala nisa, nawaonya msiingie kwa wanawake hivyo ovyo ovyo. Mathalan, harusi, kuna sehemu ya wanawake, sehemu ya wanaume, unaingia tu kwa wanawake. La, Mtume ametukataza.
Iyakum, na wakanya, wadukhulu ala nisa, wacheni kuingia kwa wanawake, na waonya musifanye hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ya fitna. Wanawake na wanaume lazima waweke kando na wanawake wajistiri. Hii ndo aya ya kwanza ya hijab iliyoshuka, aya ya kwanza, the first verse. Lakini kabla hii aya haijashuka, kuna mambo mengi yalitokezea. Katika mambo ambayo yalitokezea ni kwamba Umar radhiallahu anhu aliona baadhi ya mambo hakufurahia. Mfano, aliona watu wakiingia kwa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapo wanawake bado hawajaamrishwa kujifinika vizuri na kujitanda. Umar hakufurahia wanaingia wanaume wenye nia nzuri na wenye nia mbaya na munafikin, wote wanaingia kwa nyumba ya Mtume, wanaona wake zake Mtume. Sasa Umar radhiallahu anhu ikawa inamkera, kama ilivyokuja katika Sahihi al-Bukhari, asema Mtume asema Umar radhiallahu anhu amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, yadkhulu alayka albarru walfajir, nyumbani kwako wanakuja watu wazuri na watu wabaya, wote wanakuja ndani ya nyumba yako. Falau amarta ummahati almu'minina bilhijab, waonaje uamrishe wake zako mama wa waumini wajistiri, ili hawa waliokuwa na nia mbaya wasikaribie wala wasiwaone wake zako. Lakini hijabu amri yake bado ilikuwa haijashuka. Lakini Umar ilimjia hii fikra. Sasa kuna mambo yalitokezea kabla hii aya kushuka. Hii ni miongoni mwao. Umar saw a problem, aliona kuna shida. Aliona kuna shida ya kwamba kuna watu wabaya munafikin wanaingia kwa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ikiwa wameingia katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nia za wengine ni mbaya. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawa haezi kuwalazimisha wake zake jambo ambayo Allah hajafanya nini? Hajalazimisha. Mara ngapi Mtume sallallahu alaihi wasallam aulizwa maswali? Mara ngapi Mtume sallallahu alaihi wasallam aulizwa maswali na yuasema sina jawabu kwa sababu Allah hajashukisha aya kuniambia? Mara nyingi sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza kuamrisha wake zake jambo ambalo Allah hajawalazimisha. But Umar aliona hii shida radhiyallahu anhu wa ardha. Katika hadith Umar radhiyallahu anhu asema, katika hadith Umar radhiyallahu anhu asema ilivyokuja katika athar katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, Umar asema wafaqtu rabbi fi thalath, kuna mambo matatu au kuna sehemu tatu nilitaka kitu iwe namna fulani, Allah akashukisha kulingana na vile nilivyotaka. Yani Allah alivyoshukisha na ni vile nilivyotaka ikawa iko sawa. Miongoni mwa hizo sehemu asema qultu li rasulillah ya rasulallah inna nisaaka yadkhulu alayhinna albarru walfajir falau hajabtuhun. Asema nilimwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, ya Rasulallah, nyumbani kwako wanaingia watu wabaya na watu wazuri, watu waovu pia wanaingia. Kwa nini mimi sipendi vile baadhi ya watu wanavyoangalia wake zako? Kwa nini usifinike, usiwaamrishe wake zako hijabu wajistiri? Asema haikuchukua muda, fa anzala Allahu ayat alhijab, Mwenyezi Mungu akashukisha aya ya hijab. Sasa hii ni miongoni mwa sababu Umar alitamani aya ya hijab ishuke. Another instance, wakati mwingine ilitokezea, kuna jambo ilitokezea. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam, afwan, mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Sauda alikuwa akitoka usiku, na Aisha radhiallahu anha asema Anna azwaja an-nabii sallallahu alayhi wasallam kunna yakhrujna bil-layl idha tabarrazna ila al-manasi' wa huwa sa'idun afyah. Fakana Umar radhiyallahu anhu yaqulu lin-nabii sallallahu alayhi wasallam ihjib nisaak, falam yakul Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaf'al. Wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema Aisha, tulikuwa tukitoka usiku. Kwa nini wakitoka usiku? Kwa sababu watu hawakuwa na choo self contained. Sasa wanawake walipokuwa na haja walikuwa wakingojea mpaka ikifika giza usiku, ndo walikuwa wakitoka wakienda kukidhi haja zao, kwenda kwa haja ya choo kubwa ama choo ndogo ama kivovote. Sasa hali kama hii, Umar akaona wake zake Mtume wanatoka usiku wakati wa giza. Umar radhiallahu anhu akamwambia Rasulullah, ihjib nisaak, leo ungewavisha wake zako hijab. Falam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yafal, Mtume hakufanya. Kwa nini? Kwa sababu Allah hajamwamrisha. Mpaka ilipofika usiku mmoja, Sauda binti Zam'a, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sauda alikuwa ni mwanamke ambaye ni mrefu, na Umar alikuwa yuamjua. Umar akamwita akamwambia, akiona akitoka usiku, alipomwona vile alivyokuwa mrefu akajua huyu ni Sauda. Akasema, ala qad arafnaka ya Sauda, Sauda, nishakujua wewe ni Sauda. Kwa nini? Kwa sababu umemjua kwa maumbile yake. Asema, nilitamani hijabu ishukishwe, iamrishwe. Katika Sunan al-Kubra imekuja na katika Adab al-Mufrad bisanadin jayyid, Aisha radhiyallahu anha asema, kuntu akulu ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam haisan, nilikuwa nikila na Mtume sallallahu alayhi wasallam haisan. Na niliyosema hii hais bado iko Madina, inatengenezwa na unga na tende na samli. Mpaka sasa Madina ukienda hais inauzwa. Labda niwaletee, sio? Kuna mtu yuko umra anaweza kumwambia kuje nao, lakini mtaonja kidogo kidogo. Inaitwa hais, very nice. Tulikuwa tukiwa Madina tukipatika kupata. Inatengenezwa na ngano na samli na tende, ikikandwa ikikandwa mpaka inatokezea vizuri. Sasa Aisha radhiallahu anha anasema kulikuwa na sinia, kuna hais pale, nakula mimi na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Famarra Umar, Umar akapita, fadaahu, akamwambia Umar, njoo kula. Qala faakala, akala, faasabat isbi'ahu isbi'i, katika hali ya kula kidole changu ikagusana na kidole cha Umar. Umar akasema, has law utaa fi kunna ma ra'at kunna ainun. Kila siku mimi nasema wanawake wasikae na sisi, sitamani mtu amwone mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya mambo yalikuwa yakitokezea. Sasa ilipofika siku ya harusi ya Zainab, na watu wakakataa wengine kutoka ndani ya nyumba, mpaka baadaye wakaambiwa, nyinyi munambana Mtume hata anashindwa kurudi nyumbani kwake kwa mke wake aliyemuoa leo. Baadaye walipotoka ndo ikashuka aya ya hijab. Hii aya ya hijab zimekuja mara kadhaa katika Qur'an. Zimekuja mara kadhaa katika Qur'ani aya tofauti tofauti inayoangazia hijab. Aya ya kwanza nitakayotaja kulingana na taratibu ya Qur'ani kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Aya ya kwanza niko katika Suratu Nur ambayo Mwenyezi Mungu asema, waqul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahun wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha walyadribna bikhumurihinna ala jubihin wala yubdina zinatahunna illa libuulatihin.
Imeshuka aya Mwenyezi Mungu akisema, wa qul lilmu'minat, waambieni wanawake ambao ni mu'minat waliomwamini Mwenyezi Mungu. Allah anawasifu kwamba ni ikiwa mwanamke wewe umemwamini Mwenyezi Mungu, Allah anakuamrisha yaghdudna min absarihin, wastiri macho yao, wasiangalie mambo ya haramu, wayahfadhna furujahun, na wahifadhi tupu zao, wala yubdina zinatahun, na wasidhihirishe mapambo zao, illa ma dhahara minha, kisha waliyadribna bikhumurihinna ala jubihin, wafinike uso zao, wafinike nyuso zao, ala juyubihinna, waiachilie nguo yote mpaka ifinike kichwa na uso. Wala yubdina zinatahun, na wasioneshe mapambo na uzuri wao, illa libuulatihin, isipokuwa labda kwa waume zao. Na kuna wengine ambao si lazima wavae hijabu mbele yao, tutakuja tuangazie. Aya hii imezungumzia juu ya hijabu. Kwa mwanamke yeyote aliyemwamini Mwenyezi Mungu, Allah anamwamrisha ahifadhi macho yake, la pili ahifadhi tupu zake, la tatu ahifadhi tupu yake, la tatu asioneshe mapambo yake, la nne ajifinike ajitande, la tano asioneshe mapambo yake ila kwa waume, ila kwa mume wake na kwa wale ambao si lazima wavae hijabu mbele yao. Nafikiri imefahamika. Aya nyingine bado pia iko katika Suratu Nur. Kuna wanawake wamepewa ruhusa wasivae hijabu. Kuna wanawake wamepewa ruhusa wasivae hijab. Wanawake kina gani hao? Walqawaidu minan nisa allati la yarjuna nikahan falaysa alayhinna junahun an yadh'na thiyabahun ghayra mutabarrijatin bizina wa an yasta'fifna khairun lahunna wallahu sami'un alim. Sasa aya hii ya pili katika Suratu Nur inayozungumzia juu ya hijab, inazungumzia juu ya hijabu ya wanawake ambao ni watu wazima wamezeeka, ambao hatutarajii kwamba watakuja kuolewa. Nafikiri inaeleweka. Allah anasema allati la yarjuna nikah, wale ambao hata hawatarajii kuolewa kwa sababu wamezeeka, wamekuwa mtu mzima na hakuna mtu atamtamani, na yeye pia mwanamke mwenyewe shahwa yake imeisha, hana hamu. Kwa nini hana hamu? Kwa sababu amekuwa mtu mzima, amezeeka. Allah anasema juu ya hawa wanawake, falaisa alaihinna junah, hakuna uzito kwao ikiwa ayadhana thiyabahun, watakuwa ni wenye kuweka chini mitandio yao, nywele zao zikaonekana. Yani it's not much of a big deal, Allah anasema. Lakini Allah anasema ghaira mutabarrijatin bizina, bila kuonesha kila kitu, lakini tunakusudia nywele yake ikionekana kidogo, si lazima ajifinike uso akiwa akitoa niqab, yeye si lazima. Lakini Allah anasema wa yastafifna khairun lahun, lakini wakijifinika it's better for them. Kwa hivyo wanawake waliozeeka wamepewa ruhusa, lakini wanaambiwa mambo mawili: msioneshe aura zenu, lakini si lazima kujifunga funga na uso kufinika na nini, la, lakini bila kuonesha vitu ambavyo ni aura kama vile kifua na sehemu zingine. Lakini nyele ikionekana kidogo, hijabu imeanguka, hiyo Allah anasema is not a big deal, lakini wasioneshe mapambo yao. Na la pili, Allah amewapatia ruhusa. Ruhusa ambayo Allah aliwapatia ni kwamba wamepewa ruhusa wasijifunge funge, lakini Allah anasema ikiwa wao wataamua kujifinika hivyo hivyo ili hali wao ni watu wazima, hiyo ni bora zaidi. Nafikiri imeeleweka aya hii. Aya nyingine inayozungumzia juu ya hijab na wajistiri na wabakie ndani ya nyumba, Allah anasema waqarna fi buyutikun wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa ati'na Allaha wa rasulahu innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathira. Hii aya Allah anawaambia wake zake Mtume, bakieni ndani ya nyumba wala msitoke ovyo ovyo kama vile wanawake wa jahilia walivyokuwa wakitoka. Waaqimna salata, na msimamishe swala ndani ya hizo nyumba. Waatina zaka, na mutoe zaka. Waatina Allaha wa rasula, na mumtii Allah na mtume wake. Faida ya kufanya hivyo na kukaa ndani ya nyumba, Allah anasema innama yuridu Allah, kwa hakika anachotaka Allah si lingine illa liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayti wa yutahhirakum tathira, ili Allah watakase na wasafishe wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika aya Allah anawapa ruhusa baadhi ya watu wanaweza kuona nyele na uso ya mwanamke. Ni nani? Allah anasema la junaha alayhinna fi abaihin wala abnaihin wala ikhwanihin wala abnai ikhwanihin wala abnai akhawatihin wala nisaihin wala ma malakat aymanuhun wattaqina Allah inna Allaha kana ala kulli shay'in shahida. Kuna baadhi ya watu wanaume, wanawake atakana wajifinike mapambo yao na nyele zao na uso wao, lakini ikiwa mtu ataona nyele yake na ni mwanamke ambaye hajazeeka, lazima ajifinike. Mume wake akiona hakuna shida, babake akiona baadhi ya nyele yake na uso wake hakuna shida, mtoto wake akiona, wala abnaihinna, watoto wao wakiona hakuna shida, wala ikhwanihin, na ndugu zao wa kiume wakiona hakuna shida, wala abnai ikhwanihinna, wala watoto wa ndugu zao wa kiume ambao wanamuita shangazi wakiona hakuna shida, wala abnai akhawatihinna, wala watoto wa kiume waliozaliwa na dada zao ambao wanawaita mama mdogo khala, wakiona nyele zake na baadhi na uso hakuna shida, wala nisaihinna, wala wanawake wenzao wakiona nyele zao na uso wao hakuna shida, wala ma malakat aymanuhunna, na wala wanawake ambao ni watumwa wanaokaa ndani ya nyumba wakiona uso wao na nyele zao hakuna shida. Kwa hivyo huku kujifinika uso na nyele, Allah anatueleza katika hizi aya za hijab ya kwamba kuna baadhi ya watu wakiona nyele ya binti au uso wake, katika hawa ambao Allah amewataja: baba, mtoto, ndugu, mtoto wa ndugu wa kiume na mtoto wa ndugu wa kike, na wanawake na vijakazi ambao wako nyumbani wa kike. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu ya mwisho akaamrisha wanawake wote, wake si wake zake mtume peke yake, wote wajifinike. Allah anasema ya ayuhan nabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihin. Allah akaeleza kuambia wote wanawake. Allah anaambia mtume wake, mtume wangu, qul, waambie, li azwaji, waambie wake zako, wa banatika, na watoto wako wa kike, wa nisa'il mu'minin, na wanawake wa waumini, sawaan wawe ni wake zao wawe ni watoto wao. Allah anasema yudnina alaihinna min jalabibihin, wajitande na wajifinike kwa jalbabu zao. Kwa hivyo hivi ndo kisa ilivyokuwa katika aya ya hijab. Hapa ningependa niongeze nukta mbili muhimu. Hijab ina faida gani? Kwa nini wanawake wanaambiwa vae hijab? Na mwenye kuvaa hijab, mwanamke anapovaa hijab, kuna khairi gani anapata? Ajue ya kwamba mwanamke aliyemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Akivaa hijab yuko na thawabu na atakuwa amemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, kwa sababu Allah anamwambia mtume wake aambie waumini, ya ayuhan nabiyyu qul liazwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihin. Mwanamke yote anayevaa hijab amemtii Allah na amemtii mtume wake. Faida ya hijab ni kwamba ta'atan lillahi wa lirasuli. Jambo la pili, Allah amewasifu wanawake wanaovaa hijab kwamba ni waumini, ni dalili ya imani katika nyoyo zao. Allah alipozungumza juu ya hijab asema ya waqul, Allah kusema linnisa, waambie wanawake, waqul lilmu'minati, waambieni wanawake wanaomwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mwanamke anapovaa hijab ni ishara ya imani, kwa sababu Allah alipoamrisha wavae hijab aliwaamrisha wanawake wanaomwamini. Sijui kama inaeleka. Allah hakuzungumza na wanawake, aliweka sharti wanawake wanaomwamini. Ikiwa ni mwanamke na wamwamini Mwenyezi Mungu, vaa hijab. Wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha walyadribna bikhumurihinna. Na katika aya nyingine Allah anapoambia mtume awaambie, aambia ya ayuhan nabiyu, mtume wangu, qul, waambie, liazwajik, waambie mtume wake zako, wa banatika, na watoto wako wa kike Fatima na Zainabu, waambie wanisail mu'minin. Allah alipoamrisha mtume wake azungumze na wanawake wa hijab, aliambia waambie wanawake ambao ni waumini, wana imani. Kwa hivyo kuvaa hijab ni ishara ya imani. Faida nyingine, kuvaa hijab inaziba fitna. Mwanamke anapojifunika inafunga mlango wa fitna. Si hizi hijabu zingine siku hizi tunaziona ni hijabu ambayo inahitaji hijab nyingine juu yake, kwa sababu hijabu yenyewe ni mapambo, inavutia. Sio hiyo Allah aliyokusudia, wala sivyo aliyotaka mtume wake. Lakini ukivaa hijabu ya kisawasawa, faida yake kwa huu mwanamke ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamtakasa na kumsafisha na kumtahirisha. Allah anasema, wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab dhalikum atharu liqulubikum wa qulubihin. Katika njia ya nafsi mtu kutakasa na mwanamke kutakasa nafsi yake ni yeye mwenyewe kujifinika na asiwe fitna kwa wengine. Na mwanamme katika njia ya kujitakasa ni yeye kuangalia chini na asizungumze na wanawake ambao katika hali ambao hairidhishi, na akawaangalia. Katika faida ya hijab ni kwamba ni alama ya heshima na stara. Allah anasema faida ya hijab alipotaja katika Quran, dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain wa kana Allahu ghafuran rahima. Alama ya iffa, heshima, alama ya haya ni mwanamke kuvaa hijab. Ukiona mwanamke hajavaa hijab, basi ujue ya kwamba amekosa khairi kubwa na atakuwa ni mwenye kukosa haya. Hijab ni sababu ya kupatikana ghaira. Hijab ni sababu ya kupatikana ghaira, wivu. Mwanamme anakuwa na wivu akiona mke wake ametoka bila hijab, lakini akijistiri ile wivu hubakia na hataki mtu mwingine amuone mke wake. Na hii ni ishara ya imani, mwanamke kuwa na ghaira au mwanamme kuwa na ghaira juu ya mke wake. Lakini mwanamme ikiwa anamruhusu mke wake atoke nje na binti yake hatoke nje, huyu katika sheria ya Kiislamu anaitwa the youth, anaitwa the youth. Sasa usikubali kuwa the youth, na the youth si sifa nzuri, lakini anapostirika wewe unakuwa na ghaira. Hijab inamsaidia mwanamke kuwa na heshima na haya. Nafikiri ni vizuri wanawake wajue kwa nini hijabu iliamrishwa. Miongoni mwa hikma ya hijabu kuamrishwa ni mwanamke kuwa na haya. Mwanamke aweza kuwa na sura nzuri kuvutia, lakini ikiwa hana haya yule mwanamke wala heshima, ile uzuri wake haivutii. Sijui kama mwaelewa. Mwanamke aweza kuwa ni mrembo katika maumbile yake na uso wake, lakini akikosa kuwa na haya na heshima, ile uzuri wake is not attractive anymore, inapotea. Na hijab hufunga mlango kwa shetani wenye kuwa na nia mbaya kuwatamani wanawake kama hao. Lakini mwanamke akitoka nje, shayatin aljinni wal insi wanamtaka, na akipita barabarani kama hajajistiri vizuri anakosewa heshima. Yeye mwenyewe anaalika mashaitani ya majini na al-ins. Kumalizia, umri gani ndo atakikana umwamrishe msichana avae hijab? Tamalizia kwa nukta hii. Msichana lazima avae hijab akiwa amebalighi, lazima avae hijab, wala asiwahi kutoa. Na hijabu hii mwanamke anapojistiri akiwa amebalighi atakuwa amepata thawabu, na asipojistiri ikiwa amebalighi na hajajistiri ajue kwamba yupata dhambi. Na msichana utajuaje kwamba amebalighi? Jambo la kwanza lihtilam. Msichana akiota akatokwa na maji kama vile mume kijana anavyoota anapotokwa na maji. Jambo la pili, nabati sha'r alkhashin haula alana. Msichana akianza kutokwa na nyele katika sehemu za siri amebalighi. Jambo la tatu, bulughu 15 sana. Msichana yote aliyefika 15 amebalighi, lakini kuna wengine hubalighi kabla 15, wadhalika akipata haidh, yaweza kupata damu akiwa 12, akiwa 11, hapo ashabalighi, madhambi anaandikiwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema rufia alqalamu an thalathati, watu watatu malaika wameambiwa bebeni kalamu zenu, bebeni juu, msiandike madhambi. Miongoni mwa hao anisabii hata yablugh, ni mtoto mpaka abalighi. The siku akishabalighi malaika wanaanza kuandika madhambi. Sasa mtoto akishabalighi lazima afanye vile Allah alivyomwamrisha ili apate thawabu, na aepukane na yale ambayo Allah amemkataza ili asiandikiwe dhambi. Lakini ikiwa mtoto atafanya yale ambayo Allah amemkataza na akatae kufanya yale ambayo Allah amemwamrisha, siku akibaligha anaanza kuandikiwa from day one, anaandikiwa. Ndio maana ni lazima mtoto msichana ikipatikana moja katika haya mambo manne, amefika 15, huyo ashabalighi. Unaona msichana yuko form 1, amepelekwa boarding school, hakuna kuvaa hijab, wanasema it's a Catholic school ama ni boarding ya wanawake, si kuna walimu wa kiume pale. 15 huyo ashabalighi. Kuna wengine hubalighi kabla 15, atapata damu akiwa 12, akiwa 13, ashabalighi huyo. Ama atatokuwa na nyele katika sehemu za siri akiwa 11, 12, 13, ashabalighi. Au ataanza kuota toke na maji akiwa 12, 13, ashabalighi.
Lakini kuna wengine mpaka wafike 15. Wakishafika 15 hakuna tena, wote wamebalighi. Lakini kuna chances anaweza kubalighi kabla hapo. Sisi tukiwa shule wasichana walikuwa wakibalighi tukiwa standard 7, tukiwa standard 6. Nakumbuka tukiwa 12 years, standard 6, vijana walibalighi na wasichana walibalighi. And that is 12 years, standard 6. Sasa hii ni hatari kama msichana yuko class 6, class 5 na bado hajaanza kuvaa hijab, bali wengine wanawapeleka secondary wasichana boarding, ama wanaenda shule ati haturuhusiwi hijab, lakini skuli ina perform vizuri. Utakuja kujua siku ya Kiyama, utalipa siku ya Kiyama, mtoto atakushika huku muamrisha. Wajua siku ya Kiyama kwa nini watu wanakimbiana? Ushawahi kujiuliza kwa nini watu wanakimbiana siku ya Kiyama? Yauma yafiru almar'u min akhi, anamkimbia ndugu yake, wa ummihi, mamake, wa abihi, na babake, wa sahibatihi, na mke wake, wa banihi, na watoto wake. Kwa nini? Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni, kila mmoja anataka cha kumtosheleza. Lakini siku ya Kiyama mtu hakubali kuingia motoni, anatafuta sababu, ya Rabbi, haikuwa mimi, babangu ndo hakunilazimisha. Hakubali mtu kuingia motoni, kwa sababu moto wa Jahannam ikija, unaambia unaingizwa, ambia ya Allah, si mimi, mi babangu hakunifundisha, unaletwa na wewe. Allah sema yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmi idhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Kalla. This is a very serious matter. Binti anakuwa na hajavaa hijab. Kwa hivyo ikiwa amebalighi. Lakini hapa pia kuna nukta muhimu. Si lazima uongojee mtoto abalighi ndo umfundishe hijab. Mtoto hufundishwa hijab akikaribia miaka 7, mtoto unaanza kumtrain, lakini kwa kumbembeleza bembeleza. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi asema, muru auladakum bis-sala wa hum abna'u 7 sinin, wafundisheni watoto wenu ibada ya swala wakiwa na miaka 7. Na msichana ikiwa swali utamfundisha aswali bila hijab, lazima avae hijab. Umri wa kufundisha mtoto swala ndio umri wa kumfundisha msichana wako hijab. Kwa hivyo hii hijab kuamrishwa ni kwa faida yetu. Alimamu Nawawi rahimahullah alipoizungumzia juu ya hadithi hii kuhusiana na watoto kuvishwa hijab, asema fi hadha alhadith, katika hadithi hii, na pia watoto walifundishwa kufunga mapema wakiwa wadogo hawajabalighi, swala, saum na ibada zingine. Walipokuwa watoto wakilia wanasikia njaa, walikuwa wakipewa. Qala fa idha saaluna ta'am, watoto wakilia nasikia njaa, mimi nataka kufungua. Masahaba walikuwa wakifanya nini? Asema a'tainahum al-lu'ba, tunawapatia toys wachezee, tulhihim hatta yatimu sawmahum, wanachezea zile toys mpaka mtoto anasahau njaa yake, mara magharibi imeingia wanafuturu. Hivyo ndo masahaba walivyokuwa na bidii hata katika saum. Alimamu Nawawi yasema kuhusiana na saum na hadithi hii, asema fi hadha alhadithu tamrin as-sibyan ala at-ta'at wa ta'widihim al-ibadat walakinnahum laysu mukallifin. Katika hadithi hizi mbili ya saum na sala, asema inaonesha kwamba watoto hufanyiwa tamrin, mafundisho ala taat, katika kufanya taa, wa ta'widihim alibadat, na kuwazoesha watoto kufanya ibada. Walakinnahum laysu mukallafin, japokuwa hawa watoto hawajaanza kuandikiwa madhambi, lakini ni kuwapatia mazoea. Sasa kweli msichana lazima avae hijab Ikiwa amebalighi. Lakini sunna na mwelekeo ya masahaba ni kwamba watoto wanafundishwa mambo ya dini wazoee kabla hawajabalighi, sala, saum, hijab. Hata pia sadaka unawafundisha watoto. Siku ya Ijumaa mtoto anaenda msikitini, mama unampatia mtoto wako wa kiume, unaambia ukienda sadaka toa shilingi 100. You train your children kabla hawajabalighi. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Kumalizia ya ikhwan, inshallah tushamaliza darsa juu ya hijab vile ilivyoshuka, utamvisha lini, aya zote za hijab tumezitaja katika Qur'an, lakini inshallah kesho tutaendelea na darsa yetu, tutaangazia ghazwati Bani al-Mustaliq. Na Bani al-Mustaliq ni Mayahudi walipoona kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamekuja na wameshindwa katika vita vya Uhud, wakavamia Madina Mayahudi kabila nzima, na wakakusanya kabila za Waarabu, sisi tunaenda kumuua huyu Muhammad, nani yuko tayari? Wakiongozwa na Mayahudi wakaelekea Madina. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata habari. Alipopata habari hizi akamtuma Zaid akakonfirm, na wao wakatoka Madina wakakutana sehemu, ndo mapambano ikatokezea. Inshallah darasa yetu ya kesho ni hiyo. Kisha hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawashinda Mayahudi, na yule mkubwa wa kabila alikuwa na binti miaka 20 ajulikana kama Juwairia. Juwairia akaolewa na nani? Juwairia akaolewa na nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atakuwa sasa ni mke wangapi kwa pamoja? Sauda, Aisha, Hafsa, Zainab, Zainab wawili. Alafu Zainab akafa. Zainab alafu Juwairia. Juwairia ni Myahudi lakini alikuwa ni bibi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada hivyo vita akaja kwa Mtume, Mtume akamuoa. Tutaeleza kwa nini alimuoa. Alipoingia, na alikuwa na miaka 20 na alikuwa ni mrembo. Aisha radhiallahu anha alipomwona asema nilimchukia tu. Kwa nini? Asema nilijua Mtume atamuoa tu. Asema nilimchukia. The moment I saw her karihtuha, nilimchukia kwa sababu ya akhlaqi yake na urembo wake. Na alipokuja akaolewa, hakuna mwanamke katika wake zake Mtume aliyekuwa akileta dhikri kwa wingi kama yeye. Kana min adh-dhakirina Allah kathiran wadhakirat. Inshallah tutaiangazia katika darsa inayokuja ya kesho na kesho na inayofuata. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.